Halo, shalom, shalom. Ninakusalimia katika jina lake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji mahali popote pale ulipo. Nikutakie neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe na mkono wa Mungu aliyekuumba ukapate kukufunika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakwenda kushirikiana neno la Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu tena ametupatia ili tusikilize neno la Mungu. Na ujumbe wetu kwa nafasi hii unaitwa kwamba usilaani usije ukalaaniwa. Usilaani usije ukalaaniwa. Katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 22, kitabu cha Hesabu sura ya 22 na ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema, basi njoo wewe nakusihi unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza, nipate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaaniwa. Tuombe. Baba, asante, libariki neno lako kwa jina la Yesu. Uzungumze na mioyo yetu, useme na moyo wa kila mmoja msikilizaji mahali popote, katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, Mungu ukaseme naye ujumbe huu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunataka tuangalie usilaani usije ukalaniwa. Tumesoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Hesabu mlango ule wa 22 na ule mstari wa 6. Tumeona maneno ya Mungu pale, mtu ameitwa kwenda kulaani watu. Hapo tunamkuta kuna mfalme mmoja anaitwa Balaki na kuna mtu mmoja ambaye alikuwepo pale, alikuwa akiitwa Balaam. Balaam alikuwa ni mchawi. Balaam alikuwa na anatumika upande wa nguvu za giza. Lakini pia watu waliotakiwa pale kulaaniwa walikuwa ni wana wa Israeli. Wakati ule Mungu amewatoa katika nchi ya utumwa, amewatoa katika ile nchi ya Misri, wanayo safari, wanasafiri waende kuelekea mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia ili waweze kuenda katika eneo lile. Wakati wamefika sasa, wanakabili hiyo nchi ya Moabu. Wakati wamefika sasa, wanaitazama hiyo nchi ili kwamba waweze kupita. Walikuwa ni wapitaji, wanaenda na safari zao, wanaenda mahali ambapo Mungu amekusudia waende. Tunamwona mfalme Balaki, moyo wake unayeyuka, moyo wake anawatazama watu hao, anawaona watu wale ni wengi, anawaona wale watu wana nguvu kuliko yeye, anaona wale watu wana uwezo kuliko yeye, anawaona wale watu kwa namna ya macho ya tofauti sana. Ndiposa sasa anatuma wazee wake miongoni mwa wazee wa baraza lake, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa taifa lile la Moabu. Kwa hiyo anaita wazee wake, anakwenda anawatuma waende kwa mchawi, waende kwa mganga wa kienyeji, waende kule ili kwamba wakamuite wamlete. Anawaahidi ya kwamba atawapa, atampa thawabu, atampa vitu vya kutosha, atampa vitu vingi sana ambavyo endapo atatekeleza lile takwa la moyo wake au ile haja ya moyo wake, ili kwamba basi aje ili yule mfalme aweze kuwalani wana wa Israeli. Anakwenda sasa, anawaita, anatuma ujumbe akisema, njoo sasa unilanie watu hawa, kwa sababu watu hawa wana nguvu kuliko mimi, wana nguvu, wana uwezo kuliko mimi. Njoo, yawezekana utakapowalani basi watalaniwa kweli kweli. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba leo hii kuna watu wana tabia za kulani, kuna watu wanapenda kulani watu wengine, kuna watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ili waende kutoa laana, ili waende kutafuta laana kwa ajili ya kuwalani watu wengine. Hebu sikiliza ujumbe wetu, usilani usije ukalaniwa. Kwa sababu gani? Kwa nini nikazungumza hivyo? Kwa sababu neno la Mungu linatuambia apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukisoma habari za huyu mfalme, alitaka wana wa Israeli badala ya kwamba wale watu walaniwe, ndipo sasa Mungu akakamata kinywa cha Balaam, badala ya maneno ayatamke maneno ya kuwalani wale watu, Matokeo yake alianza kuwabariki. Matokeo yake akawabariki kabisa, kwa sababu Mungu hapendi tulani. Usiwe na tabia ya kulani watu wengine. Kuna watu wanakwenda kutafuta wachawi ili waje walani. Kuna watu wanalani maisha ya watu. Kuna watu wanalani kazi za watu. Kuna watu wanalani, yani unakuta mtu kinywa chake kimejaa kulani, kimejaa kuzungumza maneno mabaya, kimejaa kuongea mambo yasiyofaa. Hebu sikiliza nikwambie, anataka walaani, anataka watu walaaniwe. Leo hii unakuta kuna watu wana tabia, wanaweza kwenda kulani watu, hata wanakwenda kuoga makaburini uchi, wanakwenda njia panda, wanakwenda ili kutoa laana. Nataka nikwambie ya kwamba usipende kulani maisha ya watu, kwa sababu utakapopenda kuwa mtu wa kulani na wewe utalaaniwa. Hebu jifunze kubariki watu wengine, jifunze kunena kinywa chako, jifunze kinywa chako kutamka mambo yaliyo mazuri. Usiwe mtu wa kulani, usije ukalaniwa. Ndio maana neno la Mungu limetuagiza, neno la Mungu limetukataza, usije ukalaani. Huyu mtu alitaka laana, huyu mtu aliwalani watu, huyu mtu alitaka. Biblia inatueleza, ukisoma vizuri hiyo sura na kuendelea kidogo, utakuta alitengeneza madhabahu. Zile madhabahu alitengeneza za kutosha, na kila madhabahu ilitolewa sadaka, na kila madhabahu ilitolewa dhabihu, na kila madhabahu aliweza kutoa kitu pale, alafu akasimama akaya asikilize, aanze kuangalia. Kuna watu leo mpaka wanatoa sadaka, kuna watu leo mpaka wanakwenda kwenye nguvu za giza, wanatoa na sadaka, wanapeleka na mbuzi, wanatoa dhabihu, wanamwaga damu ili kuwalaani watu. Hebu sikiliza, kwa kusudi hilo ndiyo maana Yesu Kristo alikuja ili abebe laana zote za wanadamu. Na yawezekana maisha yako yakawa wewe mahali ulipo hayako sawa, yawezekana maisha yako yakawa hayako vizuri. Kwa nini? Kumbe kuna watu ambao wameyalaani maisha yako pasipo wewe kujua. Wamelaani kazi zako, ndio maana hufanikiwi. Wamelaani njia zako, ndio maana hufanikiwi. Wamelaani kila unaloliwekea mikono haliwezi likabarikiwa. Ujumbe tunajifunza, usilani usije ukalaniwa. Lakini tujue ya kwamba kuna watu wanalani, tujue ya kwamba kuna watu wanatembea wana tabia, wanaweza kuchukua hata nyayo za miguu ya mtu, ametembea, amekanyaga, ameondoka, wanakwenda kuchukua, halafu wanakwenda kulani, wanakwenda kufanyia kazi, wanakwenda kutendea mambo ambayo hayafai, wanayafunga maisha ya watu, wanafunga kazi za watu, wanafunga baraka za watu. Kuna watu wana tabia hata ya kuchukua nguo za watu zingine ambazo hazionekani kwa macho ya nje ya kibinadamu, lakini wanakwenda wanachukua, matokeo yake wanakwenda kuzindika. Hebu sikiliza, nataka nikutangazie habari njema, nataka nikueleze habari njema ambazo zinaweza zikakusaidia, kwa sababu kuna watu wanaishi chini ya jua lakini wako chini ya laana. Kuna watu wanakaa kumbe walishakamatwa, kuna watu wanaishi kumbe walishatengenezewa, kuna watu hawadumu kwenye ndoa zao kumbe walishalaniwa. Kuna watu ambao unakuta saa nyingine maisha yake ni kutembea, maisha yake leo yuko pale, kesho yuko kule, kesho kuta yuko kule, yani hakuna kitu ambacho anakishika kwenye mikono yake au anakitenda halafu kinaweza kikabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ile laana. Lakini nataka nikwambie, Kristo Yesu alipokuja, Kristo Yesu alipoangikwa pale msalabani, alibeba laana zote. Wewe wamelani usiku, wewe wamelani mchana, jua linawaka. Nakumbuka miaka ya nyuma, mahali tulipo, mahali ambapo tunafanya kazi ya Mungu, tulipokuwa hapa tunapoendelea kufanya kazi ya Mungu kama kituo, kuna mtu mmoja alikuja mchana jua linawaka. Alikuwa ameshajaribu mbinu zake zote, ameshajaribu kulani. Alikuja jua linawaka, akaanza kulani kwa miungu yake, akaanza kulani, akaanza kutoa maneno yasiyofaa, akiwa analani, akiwa analani. Nikamwambia laana hizo unazozitoa hazitaweza kufanya chochote kile. Alipolani maneno yake yale yote, nikayachukua yale maneno, nikaenda mbele za Mungu, nikaenda mbele ya Kristo Yesu, nikaenda kwa imani kwa jina la Yesu, nikaingia kwenye maombi, nikachukua zile laana zote nikazibatilisha. Nataka nikwambie hivi, Biblia inatuambia laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumpiga mtu. Laana inayoshika kama endapo watakulani wakati hata Yesu haunaye, wakati hata wakukusaidia haunaye, ile laana inashika. Ndio maana watu wengi leo hawafanikiwi. Watu wengi leo Wanajikuta wanaishi, anapata kazi siku mbili tatu amefukuzwa, anafanya biashara siku mbili tatu imeporomoka, anashika kilimo hiki anavuna chakula cha kutosha, siku mbili chakula kile kimeisha, kwa sababu kuna laana inayotafuna. Hebu sikiliza, kuna maadui ambao wasiopenda maendeleo ya watu, kuna maadui ambao wasiopenda maisha ya watu, wasiopenda uwepo wa watu wengine duniani. Unakuta wameonana duniani. Kumbuka wanadamu tunakutana duniani, kila mtu ameletwa na Mungu duniani. Wanajikuta tumeonana katika ulimwengu huu, kila mtu akiwa na mishemishe zake za maisha, kila mtu akiwa na harakati zake za maisha. Sasa unashangaa kuna wale ambao unakuta wanatumiwa na nguvu za uharibifu, wanalaani maisha ya watu, wanalaani biashara za watu, wanalaani watoto wa watu, wanatamkia wengine mabaya. Hebu sikiliza nikwambie, usipende kuwa mtu wa tabia ya kulani. Acha kukaa unalani lani, lakini bado hata kama maisha yako yatakuwa chini ya laana, nataka nikwambie bado liko tumaini, kwa sababu kuna mwenye nguvu zaidi, kuna mwenye uwezo zaidi anayeweza akaondoa laana zote. Anaweza akaondoa laana ambazo wamelani usiku, wamelani usiku wa manane, wamelani wakiwa hawana mavazi, wamelani wakiwa yani kwa vyovyote vile, pengine walilani kwenye makaburi, pengine walilani wakiwa baharini, pengine walikulani uso kwa uso, pengine walikulani. Yupo ambaye amebeba laana zote za wanadamu. Haleluya! Laana zote, na kwa kupigwa kwake ukimwamini laana zinaondoka. Tumesoma maandiko matakatifu, tunaona huyu Balaki akitengeneza madhabahu. Leo kuna madhabahu zinazotengenezwa, watu wanaanza kulani, wanaita majina ya watu, wanachukua vikaratasi wanaandika, wanakata kwenye pembe za nguo za watu. Unakuta nguo ina pembe nne, labda amejifunga kanga au kitenge, wanakwenda wanajofoa kule pembeni, halafu wanakwenda wanapeleka baharini, halafu wanachukua wanapeleka mahali wanapopajua, wanakwenda kutengeneza mazindiko kwa ajili ya kumzindika yule mtu, kwa ajili ya kumtengenezea mazindiko ambayo yataendelea kumtesa. Wanakwenda kwenye madhabahu, wanatengeneza kwenye madhabahu, wanatengeneza madhabahu zingine ziko maporini wanatengeneza, zingine kwenye misitu, zingine baharini, zingine kwenye njia panda na maeneo kadha wa kadha. Unakuta mtu anaishi, kumbe alishakamatwa, yuko chini ya madhabahu zingine, yuko chini ya laana ambayo watu wamemlani, watu wamemnenea mabaya, watu wamemzungumzia mabaya, watu wamemtendea mambo ambayo hayafai, watu wamemjanjia. Ndio maana hauwezi ukafanikiwa. Ndio maana mwingine anajikuta anakuwa na magonjwa ambayo hayaishi, anakuwa na magonjwa ambayo yanarithi ule ukoo kwa sababu ya ile laana. Hebu kumbuka, tukikumbuka habari za wana wa Israeli, siku moja wakati fulani Goliati akasimama. Alipokuwa amesimama, akaanza kuyatukana majeshi ya Israeli, akaanza kuwatukana wana wa Israeli. Alipokuwa akiwatukana, akaanza kuwalani, anawalani kwa miungu yake, anawalani kwa mamizimu, anawalani kwa mashetani, analaani kwa miungu ya mababu zake, analaani kwa miungu ya Wafilisti, analaani kwa miungu yake. Anaanza kulilani lile taifa. Alipokuwa akiwalani wale watu, ile laana ikawababaisha sana wana wa Israeli. Lakini maandiko yanatueleza, ndiposa Mungu akamuinua kijana mdogo mwekundu, tena mzuri wa uso, mzuri wa sura. Biblia inatueleza akajaza roho yake ndani yake. Alipojaza roho yake ndani yake, ndipo akasimama akaenda kupambana na Goliati. Wakati Goliati anawalani Israeli kwa sababu ya ile miungu yao, hata leo watu wanalani watu wengine kwa sababu ya miungu yao, wanafunga maisha ya watu wengine kutokana na ile miungu yao. Lakini nataka nikwambia, hata kama nakueleza ukweli ya kwamba hata kama laana ipo, na mwingine anaweza kukataa sema hakuna cha laana duniani, nataka nikwambie hivi, kuna laana ambazo watu wanalaniwa pasipo kujua, watu wanajanjiwa pasipo kuelewa, wanajikuta wamefungwa, wanajikuta wanateseka, wanajifunga wako katika magereza, wanajikuta Wamefungwa ufahamu wao, wamefungiwa baraka zao, wamefungiwa maisha yao, wamefungiwa maendeleo yao, wamefungiwa wao, na sio wao tu, wanafungiwa mpaka na uzao, wanafungiwa mpaka na ile familia. Unakuta ile familia inateseka, inateseka na laana, inapigwa, inapigwa na magonjwa, inapigwa na mateso, inapigwa na nguvu za giza, inapigwa na nguvu za uharibifu kwa sababu ya kitu kinachoitwa laana. Na mimi nataka nikwambie, usipende kulaani usije ukalaaniwa. Ndio maana ikamgharimu Kristo, ikamgharimu. Maana laana zipo. Kuna laana ya kutokumjua Mungu, hiyo na yenyewe ni laana nyingine. Lakini kuna laana za kulaaniwa na maadui. Kuna laana ambazo zinatolewa kwa wachawi. Unakuta watu wanalaani, wanatuma zile laana kwa watu, wanatuma kwa watu, wanajikuta huyu mtu anaishi, kumbe alishafungwa, kumbe akili yake ilishachukuliwa, kumbe huyu mtu yuko chini ya laana. Idadi kubwa ya watu unakuta wana bidii hata ya kufanya kazi, wana bidii ya kufanya biashara, wana bidii, wanayo bidii sana, yani wana bidii katika kutumika, lakini kwa sababu wako chini ya laana, kuna nguvu ambayo inawatesa. Nami ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akutoe kwenye laana hizo, Mungu akutoe kwenye hayo mateso, Mungu akutoe kwenye hayo magonjwa, Mungu akutoe kwenye hizo laana za wachawi, Mungu akutoe mahali ulipofungwa. Na yamkini mtu anaweza kuwa anaishi, lakini yeye alishafungwa kitambo, laana ilishamtafuna. Siku moja nikawa nasafiri, nilikuwa naenda kwenye huduma mahali. Wakati naenda kwenye ile huduma, nikawa na vita sana vya mwili, kichwa kikawa kinaniwanga sana. Wakati kichwa kimeniwanga sana sana sana, nikaenda kwa daktari, nikamwambia daktari, sielewi ni nini, naomba nifanye check up. Akaniambia mama, labda ni pressure. Akaniambia mama, labda ni kitu fulani. Akacheki vipimo, nikachekiwa, akaniambia pressure iko normal, kila kitu kiko sawa. Akapima hakuna ugonjwa, lakini ninaumwa sana. Wakati nilipokuwa ninaumwa sana, nikasema na natakiwa nisafiri niende kwenye huduma, na safari yenyewe ni ya mwendo mrefu, ni safari ambayo ni ndefu sana. Sikiliza nikushuhudie, kuna mambo yanayotendeka, ukubali usikubali. Kuna watu ambao wanaweza wakayafunga maisha ya mtu, hata kama wewe mwenyewe hutaki, hata kama wewe mwenyewe unajikuta ulishafungwa pasipo wewe kujua. Unakuta watu walishakukamata, watu walishafunga maeneo, watu walishafunga. Ukiangalia kwenye YouTube nimezungumza habari za ardhi, nimezungumza habari za mahusiano na ardhi na mwanadamu, nimezungumza sana mambo hayo, nimezungumza, ukiingia mle utayakuta. Lakini utakuta watu wanalani, wanalani kwa miungu, wanalani kwenye ardhi, wanalani kwa kila hali, wengine wanalani kwa Mungu jua. Nakumbuka yule aliyepambana na mimi uso kwa uso akaanza kulaani kwa miungu, kwa miungu jua. Nikamwambia jua ni kitu kilichoumbwa na Mungu, kwa hiyo hakiwezi kikaleta madhara kwangu, haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu nikabatilisha ile laana, na nilibatilisha ile laana kwa sababu ninaishi, nina Mungu aliye hai, ninaye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ninaye Mungu ambaye anaondoa laana zote. Na wewe ili laana hizo ziweze kukuacha, lazima ukubali kumgeukia Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndiposa hizo laana za magonjwa zitakuacha, laana za kutokufanikiwa, laana za kila namna, laana za kutokusoma. Unakuta kuna ukoo hawawezi kusoma, yani wako pale hawawezi kusoma. Kuna ukoo wengine ambao kumbe walishalaaniwa, wanasoma, wana elimu, wana vyeti, wana degree, lakini hakuna ajira. Yani kile wanachokifanya, hata kama akipata pesa, ile pesa inatawanyika, inaisha tu. Kwa sababu ya nini? Anaishi chini ya laana. Sasa nakushuhudia, wakati sasa ninasafiri, nikapanda gari nikaondoka, nikiwa na vita vikali na maumivu makali. Nikaondoka nikasafiri hivyo hivyo kwa neema ya Kristo. Nikasema, Bwana, ninakwenda kwenye kazi yako, siwezi kuacha kwenda. Ikabidi nikaondoka. Niliposafiri, kwa sababu mwendo ulikuwa mrefu, nililala njiani. Kesho yake nikaanza safari mapema. Wakati nimesafiri bado nilifika kwenye kitu saa 7 usiku. Wakati nimefika majira hayo, wenyeji wangu wakanipokea, kwa sababu nimefika muda ukiwa umeenda sana. Nikalala, kesho yake nikachelewa kuamka.
Niliamka mapema, lakini nikawa nasikiliza, namsikiliza Mungu nisikie Mungu anazungumza nini, kwa nini amenipeleka lile eneo, ana ujumbe gani, nisikilize nipate maelekezo na mwelekeo unaotoka kwa Mungu. Mwisho wakaniamsha. Waliponiamsha ilikuwa mida kwenye karibu saa 4 saa 5. Wakati ule wameniamsha, wakaniambia, mama, karibu sasa, chai iko tayari, iko mezani. Nikatoka nyumba niliyolala, nikaenda sasa kwenye nyumba ya wenyeji wangu. Wakati nimefika tu pale mlangoni pale, nakuta yule mama mtumishi wa Mungu anazungumza na simu, ndio simu inakatwa. Akaniambia, akasema, mama, pole na mapambano. Nikamwambia kuna mapambano gani? Akasema kuna mtu ambaye alikuwa anaishi baharini, amekaa amelelewa baharini, amekulia baharini, amekaa chini ya bahari, ameishi kule kwa muda mrefu. Baadaye sasa alipotoka akaja hapa duniani, akaanza kutafuta makanisa, kwa sababu alipokuwa kule chini ya bahari alikuwa chini ya nguvu za giza, alikuwa chini ya mamlaka ya nguvu za mashetani, alikuwa kule anateseka, alikuwa kule anatumikishwa, alikuwa kule anafanya kazi hizo nazo kueleza za kulani watu, za kuharibu maisha ya watu, za kutenda mambo mengi ya uharibifu. Wanakaa wanaunda ajali, wanategesha hata ajali kwamba tunampataje huyu, kwamba tunamnasaje huyu. Wanakaa wanasuka, wanatengeneza mipango, hawalali, wanakesha, wanakaa wanatafuta kuharibu maisha ya watu. Amekaa katika mazingira hayo, mwisho wake akachoka. Akasema sasa nataka atafute mahali pa kwenda kuabudu. Akatafuta mahali pa kwenda kuabudu. Alipotafuta mahali pa kwenda kuabudu, kumbe amedumbukia. Kumbe ni wale wale wamekuja wakaanzisha, wakaanza wakaweka mahali ambapo watu watakusanyika ili kwamba wapate huduma. Kumbe basi wakati mimi nafunga safari huko, kumbe wameangalia kwenye darubini zao. Nataka nikwambie, jifunze kuomba, hata kuharibu kazi zao, haribu darubini zao, haribu mitandao yao. Kama leo kuna mitandao ya kijamii, kuna mitandao ambayo leo inatuwezesha kuhubiri hata ulimwengu, kuna mitandao mizuri kwa ajili ya mawasiliano. Lakini nataka nikwambie, hata katika ulimwengu wa roho wa giza na penyewe wana mitandao yao, wana connection zao, wana mambo yao ambayo wanayafanya katika ulimwengu usioonekana, katika ulimwengu wa giza. Hawana mitandao mizuri kama leo ambayo tunaitumia sisi wanadamu. Wakati kumbe ninasafiri mimi, kumbe wananiona, wakaanza kunipinga, wakaanza wananipinga, wanapinga, ndio wakaleta maumivu ya kichwa, ndio wakafanya nini, wananipinga. Na sauti zilikuwa zinaongea, zinaniambia unaenda huko hautarudi. Na mimi nawaambia potelea mbali, nitarudi kwa jina la Yesu, lakini lazima niende nikaifanye kazi ya Mungu. Basi ndo anampigia, akawa anampigia na akamweleza, akamwambia, halo, umetuletea mtu hatari, tumejitahidi kumpinga, tumejitahidi sana, tumejitahidi kumzuia asije, lakini ametushinda, amekuja. Yani umetuletea majeshi, umetuletea mtu. Yani akaanza kabla hatujaonana na huyo mtu uso kwa uso, hatujaonana naye, simjui, hanijui, tangu misingi ya ulimwengu kuwekwa, mimi simuelewi, simfahamu kabisa, sijawahi kumuona. Ndio akawa ananiambia, mama, kumbe ulikuwa na 1 2 3. Nikamwambia ni kweli nimekuwa na mapambano, lakini ashukuriwe Kristo ambaye amenishindia. Kumbuka tunashinda hizo laana tunapokuwa na Yesu Kristo aliye hai. Tunashinda hizo laana kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu ukubali na wewe ili hizo laana, maana Biblia inasema laana isiyokuwa na mtu haiwezi ikampiga mtu. Kwa hiyo hizo laana ambazo wamekulani pasipokuwa na sababu yeyote, wamekulani pasipo wewe kuwachokoza, wamekulani kwa sababu ya hila zao, wamekulani kwa sababu ya wivu wao. Maana wengine unakuta wanakuwa na wivu, wanamlani mtu, wanamfungia kizazi, wanafunga kizazi asiweze kuzaa, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kutafuta madawa, wanakwenda kutafuta uchawi, wanakwenda kutafuta nguvu za giza ili wayalani maisha ya watu wengine. Na mambo kama hayo ni machukizo mbele za Bwana, na mambo kama hayo Mungu hayapendi. Ndio maana utamuona huyu mfalme alitaka kuwalani wana wa Israeli, lakini matokeo yake kibao kilimgeukia, mabaya aliyowatakia yakampata yeye mwenyewe. Leo hii kuna watu wanasaga meno wakiona mtu mwingine amefanikiwa, kwao inakuwa ni tatizo. Wanaanza kuwaza Tutampataje huyu? Tutamwangamizaje? Tutaharibuje kazi zake? Wanatafuta kuharibu kazi. Mtu akijenga nyumba nzuri, tatizo. Wanatafuta kumzika, wanatafuta kumuua, wanatafuta kumwangamiza. Wakati amefanya kwa bidii yake mwenyewe, kwa juhudi yake mwenyewe, amefanya kazi zake mwenyewe kwa juhudi yake, lakini wanatafuta kumwangamiza, wanatafuta kumuua. Kwa hiyo nitaka nikwambie mwana wa Mungu, laana zipo duniani, wapo na walao laani, wanaopenda kulani wapo, wanaowafunga maisha ya watu wapo, wanawaharibia watu maisha, wanaiba fahamu za watu, wanaiba nafsi za watu, wanawaiba watu, wanawafungia katika mahali ambapo hapatakiwi watu waishi. Unakuta mwingine anaishi duniani kama lizezeta tu, anaishi duniani hawezi kufanya lolote, pengine amepigwa tu na ubumbuwazi, kumbe walishachukua hata nyota yake, walishachukua akili yake, walishamfunga nafsi yake, walishafunga, halafu wanamwacha anatembea, kumbe sio mwanadamu halisia. Ninakuombea Mungu akurudishe, Mungu akufungue kutoka kwenye laana zote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hizo laana zinazokuandama zikuache kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa sababu yuko Mungu na jina la Yesu lenye uweza na jina la Yesu lenye nguvu, ambalo linaweza likakutoa katika maangamizi, linaweza likakutoa katika shida zote, linaweza likakutoa katika laana zote. Laana ni mbaya. Mtu akilaaniwa anakuwa hafanikiwi. Na bahati mbaya sana unakuta mtu amekwenda kwa waganga amelaani mtu. Huyu aliyelaaniwa na yeye anaamka anakwenda kwa waganga wale wale. Wale wale ndio wametoa laana. Na huko huko ndio naenda kutafuta msaada. Nataka nikwambie, tafuta msaada kwa Kristo Yesu. Akataka awalaani. Biblia inatueleza akataka awalaani. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba usimlani kiziwi wala usitie kwazo mbele ya kipofu, bali umche Mungu wako, mimi ndimi Bwana. Mungu anachoagiza tumche. Biblia inatuambia usimlani mchawi, usimlani kiziwi, wala usimlani kipofu. Lakini leo watu wanakuwa na tabia za kulani, na wengine mpaka wanamlani na Mungu aliyewaumba. Wanamlani kwa nini? Kwa sababu ya maisha anayopitia, pengine kwa sababu ya changamoto anazozipitia, pengine kwa sababu ya majaribu anayoyapitia, mambo magumu anayoyapitia. Hebu sikiliza, anaanza kulani, anaanza kumlani. Kwa mfano, tunamwona mtu mmoja katika Biblia anaitwa Ayubu. Analani mpaka siku ya kuzaliwa. Analaani kwa nini alizaliwa. Analaani mpaka siku ya kutungiwa mimba, siku ambayo mimba inaingia ndani ya tumbo la mama yake, analaani. Kwa nini? Kwa sababu ya mateso aliyoyapitia. Anaanza kutoa laana, anaanza kulani. Nataka nikwambie hivi, hebu epukana na kulani watu wengine, na hao wanaolani adhabu yao ipo. Mungu hata waacha, Mungu hata waacha hivyo. Ni aheri tu wakaamua kubadilika, ni aheri wakaamua kugeuka. Kwa sababu gani? Hizo laana wanazozitoa za kuyafunga maisha ya watu, za kuyafunga. Ngoja nikushuhudie kidogo. Kuna wakati wakanichukulia nguo yangu. Waliponichukulia nguo yangu mimi nikanyamaza, sikujua ilikwenda wapi. Nimeishi miaka mingi, muda mrefu. Ikafikia wakati sasa Mungu akaanza kuzungumza na mimi. Ilikuwa ni wakati ambapo sasa tumeomba, tumemwambia Mungu, watoto uliotupa sasa yatosha. Tunakushukuru Mungu, tunakubariki Bwana wa majeshi. Lakini tumemwomba Mungu, nikajikuta nimepata ujauzito. Nikaanza kuwaza kulikoni? Kwa nini Mungu, mbona tulikuomba? Mungu alishuka kuzungumza na mimi saa 10. Ndipo anaanza kunikumbusha, anaanza kuniambia, je, mwanadamu, unakumbuka ulishawahi kuchukuliwa nguo? Nikamwambia ndio Bwana, nakumbuka. Mungu alinena nami wazi wazi, uso kwa uso, sio katika ndoto, sio kwamba nimelala, sio kwamba labda nilikuwa nasinzia naota. Hapana, ilikuwa ni jioni kwenye mida ya saa 10, nimekaa kabisa hivi wazi. Mungu akaanza kuzungumza na mimi, Mungu akaanza kuongea na mimi, akaniambia habari za nguo ile, akaniambia unajuaje, yawezekana Mungu ameruhusu jambo hili kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Unajua ile nguo walioichukua, walienda kuisemea maneno gani? Walienda kuinenea maneno gani? Walienda kuitolea laana gani? Nikamwambia Mungu, mimi ni mwanadamu, sijui.
Mimi ni mwanadamu sielewi. Ndiposa Mungu akaniambia una mtoto wa kiume tumboni mwako. Nikapewa na jina la mtoto, nikaambiwa na mtoto atakavyokuwa, nikaelezwa na habari za mtoto vizuri. Kwa hiyo nikakaa nikajua, nikasema aha, kumbe kuna watu walikuwa wanalaani. Kuna watu wanaweza wakakulani kwa wivu, wanaweza wakakulani kwa mafanikio yako, wanaweza wakakulani. Ndio maana unashangaa mtu unasikia tu kwamba jamani, fulani alikuwa ametajirika, tayari amefilisika. Au wengine wanakulani, wanakutakia mambo ambayo ni mabaya. Yuko Mungu anayekutakia mambo mema. Yuko Mungu ambaye anakutakia maisha mazuri, anakutakia baraka, anakutakia. Ndio maana tunapokuja kwa Kristo, ile laana yote inaondoka. Laana zote Kristo anaziondoa. Laana zote ambazo wamekulani, uwe unajua uwe hauelewi. Labda tu ni ile laana ambayo mwingine unakuta pengine amefanya mambo mabaya, labda amewafanyia wazazi wake mambo mabaya, wamemnenea maneno mabaya, yenyewe nenda ukatengeneze. Lakini nataka nikwambie kuna laana zingine ambazo zinanenwa na wanadamu, unakuta wanalaani, unakuta ardhi inalaaniwa. Na kuna laana nyingine ambayo Mungu aliisema mwenyewe alipokuwa mwanadamu amemkosea Mungu, amemtenda Mungu dhambi, anatoa hukumu pale, anamwambia nyoka, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote, kuliko hayawani wote. Laana inamstahili shetani, laana inayastahili mapepo, laana inayastahili nguvu za giza. Laana sio special kwa ajili ya mwanadamu, laana sio maalum kwa ajili ya mwanadamu. Aliyelaaniwa alikuwa ni adui, aliyelaaniwa alikuwa ni shetani aliyeingia ndani ya nyoka, huyo ndiye aliyelaaniwa. Lakini mwanadamu, laana haikupasi, laana sio ya kwako, ila ni kwa wivu wa watu, kwa kutumia manguvu ya giza. Leo ndio maana wanayalani maisha ya watu. Hebu ninaomba Mungu akusaidie. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi akuhurumie. Ninaomba Mungu akurehemu, akupe neema. Uepukane na hizo laana. Na kuepukana na hizo laana ni kwa Kristo Yesu. Leo watu, maisha ya watu yamefungwa. Anaishi eneo limefungwa. Analima ardhi imefungwa. Kila anachokifanya hakiendi. Kila jambo analolitenda haliendi. Na wengine ndio wamediriki hata kuhama. Ngoja nikimbie niende nihamie mahala fulani. Nataka nikwambie hivi, huwezi ukamkimbia shetani. Huwezi ukawakimbia wachawi. Utahamia huku na penyewe watakufata. Utahamia huku. Siku moja nikapata mgeni. Alikuwa ametoka nchi nyingine. Wakati ametoka taifa lingine, basi mimi nimeingia kanisani, nimehubiri, tumefanya maombezi. Jioni ile akasimama kutoa ushuhuda. Siwezi kuyajua maisha yake huyo mtu alikuwaje, sielewi. Lakini alikuwa ametoka taifa lingine. Amefika anasema yeye ni mtu wa Mungu. Nikamuuliza passport, kanasimama yeye Goliath analani kwa miungu. Haka kanasimama na Mungu aliye hai. Nataka nikwambie katika ulimwengu huu, ili ushinde laana zote zinazotolewa makaburini, zinazotolewa maeneo mbalimbali, zinazotolewa ili usifanikiwe, kufupisha maisha yako, laana hizo zote, hebu mwendee Kristo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akusaidie. Daudi akasimama, laana zote za Mfilisti zikageuka, akaangamizwa yeye mwenyewe Mfilisti, kwa sababu alikuwa na Mungu. Ina maana bila kuwa na Mungu aliye hai, ndio maana watu wanaishi kwa kujizindika, wanaishi kwa kuchanjwa chale, wanaishi kwa kwenda kuoga makaburini usiku. Na wengine bahati mbaya sana wanakwenda kuoga mpaka njia panda, ili kwamba laana ziweze kuondoka, eti kwa sababu mwili wake umelaaniwa. Sikiliza mwana wa Mungu, njia panda haiwezi kutoa laana. Njia panda haiwezi kuleta suluhisho. Njia panda, kuoga usiku makaburini uchi, hakuwezi kuleta suluhisho. Laana inabaki pale pale. Ndio maana unakuta mtu amemaliza waganga, atakwambia waganga, amekwenda kwa waganga watano, lakini laana ile haijaondoka, kwa sababu hawawezi wakaondoa ile laana. Anayeweza kuondoa laana ni Yesu. Hebu na kuombea neema ya Kristo. Hebu na kuombea ili laana iondoke kwako. Ni Yesu Kristo mwenyewe peke yake. Yule mtu ambaye nilikuwa nakushuhudia, ambaye alikuwa amekaa baharini, ilikuwa ni siku hiyo nikashinda. Kesho yake nikaonana naye uso kwa uso. Hakuwa anaweza kunitazama, hakuwa anaweza.
Nikimsogelea alikuwa anakimbia. Maana ndio sasa alikuwa ameenda kwenye hilo kanisa, ameanza kufanywa maombi ili Mungu aweze kumfungua. Ile kwamba nikimsogelea anakimbia. Yule mtumishi wa Mungu akamuita, akamwambia, mtu uliyekuwa unanipa habari zake si huyu hapa? Wakasema tunamjua huyo, ana moto mkali sana, sijui ana nini na nini na nini. Anaanza kuzungumza vitu vya ajabu sana. Nikamwambia njoo nisalimie, hakuthubutu kusogea. Kwa nini? Kwa sababu anaelewa ukiwa na Mungu sawa sawa, ukiwa na moto wa Mungu sawa sawa, laana yeyote hata kama wangeilani itateketea tu. Laana zozote ambazo wangezisema wanadamu, wangelani wakaenda wakatambikia, wakaenda wakafanya vyovyote wanavyofanya, ile laana haiwezi kukupata. Laana inakupata kwa sababu hujamkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Lakini ukimkubali Kristo, nakwambia laana zote zinaondoka. Iwe ni magonjwa, walipanga utakufa kesho, matokeo yake hatufi, matokeo yake hutakufa. Maana Biblia inasema sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana katika nchi ya walio hai. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Ninakuombea huruma za Bwana ziwe juu yako. Ninakuombea Mungu akutoe kwenye laana hizo. Ninakuombea Mungu akuondoe kwenye maisha hayo, maisha ya mateso, maisha yaliyo duni, maisha ambayo si sawa. Mungu akusaidie maisha yako, hata kama laana zimetolewa kwenye makaburi, sijui wapi, kila kona zimetolewa. Walienda mahali mbali, wakaenda wakalani, wakaficha na nguo zako, wakakufichia na nguo zako. Hebu mtu wa Mungu, hebu mtu wa Mungu, hebu mtu wa Mungu, nikusihi katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kuomba na wewe, lakini utachukua hata namba zangu za simu, unaweza ukanipigia tukaomba. Ile laana haitaweza kukufanya chochote, haitaweza kukudhuru kwa lolote. Utachukua namba za simu hapo kwenye mtandao, zinatembea hapo, hizo namba utaziona. Nipigie, nitumie ujumbe, tuombe pamoja na wewe. Maana leo kuna watu wana mateso. Kuna watu hawakai kwenye nyumba zao. Akienda kwenye nyumba yake nakwambia hivi, moto unawaka. Akienda kwenye nyumba yake anaugua. Akitoka kwenye nyumba yake mzima. Ujue wamekulani, wamekutupia mashetani. Unakuta watu mpaka wanakimbia nyumba zao. Wengine wamebarikiwa, wamejenga na nyumba, lakini ile nyumba hakai, hawezi kukaamo. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana. Walishamuwahi, wakaweka ile laana wakati hawakumsaidia hata kujenga, hawakuchangia hata tofari, hawakuchangia chochote kile. Hebu nikusihi mwana wa Mungu, katika jina lake Yesu Kristo aliye hai, Mungu akurehemu, Mungu akusaidie, akufungue kutoka kwenye huo utumwa, akufungue kutoka kwenye hayo mateso, akufungue. Watu leo wako chini ya laana ya kongwa ya magonjwa, magonjwa yasiyoisha. Linakuja hili, linatoka hili, linakuja lile, linakuja lile pale, linatoka lile pale. Siku moja nikakutana na mama mmoja mjamzito, akaniambia yeye anapokuwa analala anajiona amelala kwenye jeneza. Wengine wanalala kitandani, yeye anaona amelala kwenye jeneza. Yeye anaona anashushwa makaburini, na ni mjamzito na yuko kwenye maisha hayo. Nataka nikwambie Mungu yupo. Mungu wa kweli anayewatoa watu kwenye makusudio mabaya ya shetani. Mungu yupo anayeondoa zile laana zote. Nilipokutana naye akanieleza, nikamwambia shida ni hiyo. Tukaanza kuomba, kumwekea mikono, mapepo yakalipuka. Mapepo yanasema kwamba yalikuwa yamemwingia, yanamtegeshea, yanasubiri wakati wa kujifungua yamwangamize. Yanasubiri, yamemtegeshea, yametengeneza akafanywa operation. Yametegeshea wakati anajifungua tayari yamuue. Akasema ndio maana alikuwa yanamletea majeneza mapema. Ashukuriwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tuliomba na kuiamuru yale mapepo, tuliyaamuru yale mapepo yakaondoka. Yalipoondoka yale mashetani yakafunguliwa. Nataka nikwambie leo yupo, yuko hai, alijifungua na mtoto yupo, anaendelea na maisha sawa sawa. Mungu ana nguvu. Kama unaamini mashetani yapo, amini na Mungu yupo. Kama unaamini wachawi wapo, muamini na Mungu yupo. Kama hao wapo, wametoka wapi? Leo laana zinatesa watu. Laana zinatesa. Tena hasa laana za kulaaniwa bila kujua.
Saa nyingine wazazi wako walienda wakazitafuta wakalaani. Saa nyingine mababu zako kule walilaani. Nikakuta ukoo mmoja mahala fulani, wale mabinti ni wazuri, wale mabinti ni warembo, Mungu amewaumba vizuri, sura zao zinavutia, sura zao zinapendeza, Sura zao ziko vizuri, maumbile yao yanalipa, hayana kasoro yeyote, lakini hawaolewi. Tangu mkubwa mpaka mdogo wa mwisho, wote wako nyumbani, wanazalia nyumbani, hawaolewi, wako hapo. Nikahoji, nikauliza, inakuwaje hawa kina dada ni watu ambao ni warembo, ni watu ambao ni wazuri, lakini hakuna aliyeolewa na kutengeneza mji hata mmoja. Hakuna aliyewahi kutengeneza familia hata mmoja. Nikauliza inakuwaje? Ndio nikaambiwa baba yao alilaani, alitoa laana, sijui alikuwa amekasirika nini, ndio akalaani kwamba watoto wake asiwepo wa kuolewa na kutengeneza mji hata mmoja. Ile laana kumbe imekamata. Ni watoto warembo lakini hawaolewi. Ni watoto wazuri na wana tabia nzuri lakini hawaolewi kwa sababu ya laana. Biblia inasema laana inatesa hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao Bwana. Unakuta ile laana inaendelea, itaendelea kwenye kizazi chake, kinakuja kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, ile laana inaendelea. Ndio hapo nasikiaga watakwambia ukoo wa fulani huo wako hivi na vile, laana. Watakwambia jamani, ule ukoo hawaolewi wakatengeneza miji, laana. Ule ukoo jamani hawana mafanikio, laana. Nani akuondolee hiyo laana? Yupo Mwokozi, yuko Yesu Kristo akusaidie. Nipigie simu, nitumie ujumbe, nitaomba pamoja na wewe. Hata sasa nitaomba na wewe. Ninakuombea Mungu akusaidie. Ninakuombea huruma za Bwana. Ninakuombea upendo wa Kristo Yesu. Leo unakuta mtu jamani ana degree zake ukutani amezitundika, ana bachelor zake ukutani, ana certificate zake, ana diploma zake, lakini hana ajira. Tatizo ni nini? Laana imemtafuna. Laana ni mbaya, inatesa. Na mimi naiamuru hiyo laana ikuache katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wengine wamefungwa mpaka vizazi vyao, wamefungwa. Walipochukua nguo zake wakaenda wakatengeneza, amefungwa, hawezi kuzaa. Piga garagaza, hawezi kuzaa. Hata kama angeenda kwa waganga hawezi kuzaa. Hata kama angeenda kwa wachawi hao hawezi kuzaa, kwa sababu walishayafunga maisha yake. Ni mpaka kwa Mungu ambaye anajua vifungo vilipo. Vifungo anajua umefungiwa wapi, anajua tatizo lako liko wapi, anajua walifanya nini. Kama ni kwenye bahari, kama walichimbia wakadumbukiza wakaenda baharini wakaficha huko, huwezi ukaenda na mtumbwi ukaenda kutoa ile laana ukaiondoa kule, au ukatoa kile kifungo. Lakini mkono wa Mungu, kwa sababu ameumba kila kitu, unaweza ukafika kila mahali. Maana macho ya Bwana yanaona kila mahali. Naomba niombe pamoja na wewe, nikuombee, lakini zaidi sana nakuruhusu. Yawezekana ukawa na tatizo zito, unajaribu zito linakutesa. Wengine ndoa zao ni changamoto ya kutosha, yaani changamoto ya kutosha. Hajawahi ona amani, hajawahi ona furaha, hajaona. Na wengine wana laana ya kuachika achika, yaani mpaka miji mitano, miji mingapi, akiolewa hapa ameondoka, ameolewa pale ameondoka. Nini kinamtesa? Laana, vifungo. Hebu naomba useme nami maneno haya. Sema, Bwana Yesu Kristo, ninakuja machoni pako, nalipokea hili neno kwa imani. Huu ujumbe ni wa kwangu Yesu. Naomba Kristo unisaidie. Naomba Yesu unirehemu. Naomba Yesu uniondolee laana zote. Laana zote kwa jina la Yesu. Ninaomba toba maisha yangu yote. Mwaminifu unifungue kutoka kwenye vifungo vyote vya uharibifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, damu yako inisafishe, damu yako initakase. Laana zote walizozilani kwa jina la Yesu ninazikataa.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako takatifu, najitamkia baraka katika jina la Yesu aliye hai. Weka mikono yako kwenye moyo wako upokee sala hii. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namleta mtazamaji wangu mbele za uso wako. Yawezekana Mungu maisha yake hayako vizuri, ana shida moja mbili, kuna laana inamsumbua. Yako Yesu Kristo, damu yako Bwana ukaiachilie, na iachilia damu hiyo kwenye madhabahu, na iachilia damu yako Yesu Kristo, kila mahali alipofungiwa akafunguliwe katika jina la Yesu. Laana zikaondoke, laana alizolaania Yesu Kristo ikasafishe laana zote zikaondoke, laana za magonjwa, laana za sukari, laana za presha, laana za ukoma, laana za kila namna, laana za kutokufanikiwa, laana za kutokuoa na kuolewa, laana za kutokuzaa, laana za kutokubarikiwa, laana za kila namna katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, laana zote zikawachie watu wako katika jina la Yesu aliye hai. E Mungu, naomba ukawatendee mema, ukawatendee miujiza, ukawabariki, ukageuze maisha yao Mungu. Hata kama walikuwa hawazioni baraka, waanze kuziona baraka kwa kupokea ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante. Na waombea wote neema yako Kristo, na waombea wote laana ziwaachie kwa jina la Yesu aliye hai, waanze kuona mafanikio kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, na waweka mikononi mwako. Naamini Mungu umefanya, hata kama ni laana za magonjwa hazipo tena katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki ndugu mtazamaji. Ubarikiwe sana na Bwana. Endelea kufuatilia kwenye mitandao, lakini zaidi tuwasiliane. Niko tayari kuomba pamoja na wewe mahali pale popote ulipo. Ninaamini mkono wa Mungu utakufikia. Ubarikiwe na Bwana. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe. Amen.